Ni ISHI KISPORTS tena kwa mara nyingine ndani ya kipindi chako pendwa. Karibu sana mtazamaji FGA TV. Karibu tutizame mambo mengi mazuri ambayo yanahusu wanasoka ambao waliwahi kujifunza, walipata mafunzo kupitia program za Fountain Gate Sports kwa maana ya YETS program, kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer. Mimi ni Kiepo Benedicto na leo niko na miongoni mwa zao bora kabisa la YETS program. Atajitambulisha hapa na tutamfahamu yeye ni nani. Kikubwa zaidi atatuambia mengi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kupitia YETS program. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Kama nilivyokuambia hapo awali, nipo na mgeni wangu ambaye yeye ni miongoni mwa mazao bora kabisa ya program ya Youth Empowerment Through Soccer. Na ISHI KISPORTS ikaona isiwe shida imtafute, izungumze naye mambo mengi sana. Na leo sio mwanafunzi tena wa YETS, leo amekuwa ni mtu mwingine mkubwa sana. Karibu sana.
Ya, asante sana.
Watu wanatamani kufahamu mtu huyu ni nani zaidi, majina yake, sehemu ambayo anatokea, mkazi wa eneo gani. Watu wanatamani kufahamu vitu kama hivyo.
Kwa majina anaitwa Musa Kisuda, ni mzaliwa wa Tabora. Nilijiunga na YETS program mwaka 2020. Nakumbuka 2019 tulivyochaguliwa na timu ya taifa, basi Fountain Gate waliingia ubia na TFF. Basi wale watoto waliochaguliwa kwenye mikoa tofauti tofauti wakaja kuunda kambi Fountain Gate 2019. Basi tukaja hapa tukawa tupo kwenye kambi hiyo ya timu ya taifa. Mwisho wa siku nikaona mazingira mazuri ya Fountain Gate. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, kiukweli mimi nilikaa na mzazi. Nilipokaa na mzazi nikawa naangalia Fountain Gate, maana ni taasisi kubwa alafu imebezi sana kwenye michezo. Kwa hiyo nikaona pale Fountain Gate ni sehemu sahihi kwangu. Basi nikaongea na mzazi 2020 mwezi wa 3 nikapata fursa ya kuja kujiunga na YETS program.
2020 mwezi Machi alipata nafasi ya kujiunga na program ya YETS. Kuna vitu ambavyo Kisuda ameniambia, bila shaka inanipa moyo nazungumza na mtu wa boli kweli kweli, mtu wa mpira. Bila shaka nitapata vingi kutoka kwake. Kisuda, labda kwenye namna ambavyo umezungumza, namna ambavyo ulijiunga na YETS program kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer, wakati unajiunga na program ya YETS, wewe binafsi matumaini ya kufanikiwa kupitia mpira wa miguu yalikuwa ni makubwa kiasi gani?
Kiukweli matumaini nilikuwa nayo makubwa sana. Kwa mpaka kujiunga na Fountain Gate YETS program nilikuwa na matumaini makubwa, kwa maana na pia nilikuwa naona kwenye mitandao kwamba Fountain Gate ni chemchemu ya michezo. Kwa hiyo nilikuwa naona vijana wengi wachezaji walikuwa wanatoka wanaenda nje. Kwa hiyo nikaona ni fursa. Kwa hiyo nilipoanza rasmi, kiukweli kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu, kwa maana nilikuwa nishazoea kucheza mpira wa mtaani. Kwa nilipofika Fountain Gate niliona kuna mabadiliko makubwa sana. Mwisho wa siku kiukweli tunajua mpira ulivyokuwa ni mgumu. Nikawa nazoea. Sasa kuna vitu ambavyo nilikuwa si dribbling, receiving, sijui check shoulder, be on toes. Yaani kuna baadhi ya vitu basic zile za mpira wa miguu nilikuwepo sina. Kwa hiyo nilipofika Fountain Gate YETS program, baadhi ya vitu nikawa navielewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru walimu ambao wamenitoa chini kunifikisha mpaka sasa hivi hapa nilipo hapa.
Yes, kuna namna ambavyo unazungumza ile inaonyesha namna gani ambavyo YETS ilikugusa kwa kiasi chake. Sasa mtazamaji hapa FGA TV labda anatamani kufahamu YETS program kwa namna ambavyo inafahamika, imekuwa ikifundisha wanafunzi wachezaji ndani ya uwanja, lakini pia ikiwa inawafundisha shughuli za kijasiriamali nje ya uwanja. Wewe binafsi toka umejiunga na YETS program, kuna shughuli yoyote ambayo umenufaika nayo nje ya uwanja?
Tukiachana na Mafunzo ya mpira wa miguu. Maana tulikuja kupata mafunzo ya mpira wa miguu, tulikuwa tunapata ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mfano kama ndani ya uwanja tulikuwa tunafundishwa basic za football, lakini nje ya uwanja tulikuwa tunafundishwa, tunakaa darasani labda tunasoma labda tunasoma history ya mpira wa miguu. Baada ya hapo labda kesho yake tunaenda kusoma English course. Kipindi kinachofuata tunasoma ujasiriamali, labda mambo ya kutengeneza bahasha, sabuni.
Kuna namna ambavyo umezungumza kuwa ni mnufaika wa shughuli nyingi za kijasiriamali ambazo zinafanyika ndani ya Yets. Wakati nimejaribu kumfuatilia Bwana Kisuda niligundua pia ni kocha. Tayari ni mwalimu wa mpira wa miguu kwa ngazi ya chini. Kisuda, mafunzo ya ukocha lini uliamua kugeukia hasa kwamba nataka nijifunze pia coaching ukiacha football ndani ya uwanja?
Kiukweli kwanza nawashukuru walimu wangu wa Fountain Gate. Maana mpaka sasa hivi kuwa coach namaanisha kwamba kuna vitu ambavyo mwanzoni walikuwa wananifundisha kwa usahihi. Na ukiachana pia kuwa coach, nilikuwepo kiongozi captain wa Yets program kuanzia mwaka 2020 mwezi wa 6 mpaka 2023 mwezi wa 7 nikakabidhi badge kwa captain wa Yets. Basi mimi nikapandishwa moja kwa moja kwenda under 20. Baada ya hapo kwenda under 20 mwezi wa 7 tukafanya mazoezi na timu ya under 20, yani nenda kama vile trial ya under 20. Bahati nzuri nikapita. Tumefanya mazoezi kama takribani miezi miwili. Tukapata likizo ya kwenda nyumbani ili tukirudi tuje kujiandaa na mashindano. Basi tukarudi baada ya miezi miwili. Mwisho wa siku ikatokea fursa ya kwenda kwenye trial timu kubwa FGA Talent ya Morogoro. Basi mwalimu akachagua, na mimi kiukweli namshukuru mwalimu kwa kuona kipaji changu. Basi na mimi nikapata fursa ya kwenda kwenye hiyo trial ya Morogoro. Basi nilipofika kule tulikuwa kama wachezaji 9 wa under 20 kwenda kwenye trial ya FGA Talent. Basi tumefika kule, mwisho wa siku tukachaguliwa watu 5 kujiunga na FGA Talent. Nimerudi zangu kambini, maana sisi wa under 20 kwa kambi yetu ilikuwa Dodoma. Tumefika kambini, nikawa nasikilizia sasa kama simu itaita ama vipi, maana tuliambiwa kwamba simu itaita. Basi kulikuwa kuna wanangu pale, kulikuwa kuna mwanangu Mpochi, kulikuwa kuna mwanangu Pogi. Sasa hivi wenyewe kama Pogi amebaki FGA Talent, Mpochi sasa hivi amerudi timu ya nani ya under 20 ya vijana ya Singida. Tupo naye kambini pale. Kwa hiyo mwisho siku mimi jina langu sikuliona. Ila sikumuuliza mwalimu kwa nini mimi nimeitwa. Kwa hiyo niliona uwezo tu unaonekana. Baadaye nimetulia, kulikuwa kuna meneja mmoja akaniambia, mdogo wangu, kuna fursa zimekuja Fountain Gate. Kama una uwezo unaweza kwenda kusoma, na pia wewe una kitu, maana walimu wanakusifia kwamba una uwezo wa kuwafundisha wachezaji wenzako. Maana kama labda mfumo wa 4-3-3 ya kuna kipindi nilikuwa napewa na coach kwenda kuwaelekeza vijana wangu au wachezaji wenzangu, labda kama leo tuna mechi, kama kesho tuna mechi, basi leo kama mimi captain na nyenyuka pale naenda kuwafundisha labda mfumo wa 4-3-3 tunaenda kuchezaje, labda kama mpira wa power play sisi tunafanyaje, umeona? Kwa hiyo nikawa naelekeza. Mwisho wa siku usiku nilikuwa wakati wa kulala, sometimes labda akili inakuwa imefanyaje, imechoka, basi mimi nikawa naota.
Power play. Sasa si unajua, yani nasema power play, wenzangu wamelala. Mwisho siku wakaamka, kapteni ana shida gani? Si unajua? Oya, mimi nilishtuka sana. Kumbe sijui ilikuwa ile ndoto sijui ilikuwa na maana gani. Mwisho wa siku kuna mchezaji mmoja akaja akaniambia kwamba kapteni, siku zijazo unaweza ukawa kocha. Basi mimi nikawa yaani najua na passion ya kufundisha, lakini nikawa ukocha hamna bana. Sikumjibu. Basi kaendelea. Mwisho wa siku ikatokea fursa. Kulikuwa kuna kocha mmoja anaitwa Kocha Alidi. Alisema bwana, kuna fursa imetokea kwenda kusomea urefa. Kiukweli mimi sikupenda kwenye moyo. Nikasema mimi urefa siende kusomea. Labda wengine waenda kufanyaje? Wakasomea, mimi nitaendelea na mpira. Basi tulivyotoka sasa kule wapi kwenye nani? Kwenye trial, tulivyorudi kiukweli nilikaa nikatafakari, kwenye trial kule sijapita. Umeona? Sasa nafanyaje? Nafanyaje? Alafu ukiangalia na time yenyewe nafanyaje? Inaenda. Mbona na kipaji kingine kwenye mpira nafanya vizuri, lakini na kwenye kufundisha labda nikiachiwa, labda tukirudi kambini analysis zile nakuwa nawafundisha. Kwa hiyo nikaona pia hii ni fursa, nisiache fursa kupita. So unajua basi Fountain Gate wakapata fursa ya kuwasomesha walimu 6 kwenda kusoma coaching. Mwisho wa siku na mimi nikapointiwa, Bwana Musa Kisuda, taasisi ya Fountain Gate imekuona una uwezo, kwa hiyo inabidi uende ukapate fursa ya kusoma coaching. Ada nikawauliza ada, wakasema sisi ndio tutakuwa wadhamini. Umeona? Basi mimi nikasema hii fursa siwezi kufanyaje? Siwezi kuiacha. Kiukweli tukaenda pale. Mwisho siku nilipata mafunzo ambayo nimesoma grassroots 2023, ilikuwa mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Baada ya hapo diploma D. Kwa hiyo nikaunganisha grassroots na diploma D. Kiukweli kwa mpaka sasa hivi nimepumzika na soka. Nimepumzika kwa sababu umri wangu bado unafanyaje? Unaruhusu. Nimepumzika na nini? Na soka. Kwa hiyo sasa hivi akili yangu imebezi kwenye kufundisha. Na kiukweli nafurahia pia. Nashukuru walimu wale wale ambao walinifundisha mwaka 2020 kama nilikuwa mchezaji wa Yets program, mchezaji ambaye wa kulipia. Lakini sasa hivi wananipa support kubwa. Maana kama mwalimu wa Gates, Kocha Given, na kuwepo naye kwenye session, kocha wa under 17 Kocha Abubakari Maunde nipo naye kwenye session. Kocha wa under 20 Abubakari Ali nipo naye wakati wa nini? Wa session. Kwa hiyo wananipa support. Wananipa support kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli nawafurahia sana. Mwisho siku wananipa motivation, wananibariki. Kiukweli wananibariki sana, wananiambia okay, tunaamini kwamba utakuja kuwa kocha mkubwa, kocha mwenye mafanikio. Kwa hiyo kiukweli wananitengeneza kiakili, wananitengeneza kisaikolojia. Kwa hiyo nawapenda sana walimu wangu. Ile ndio familia yangu kweli, maana imenitoa chini mpaka sasa hivi kuwa coach.
Okay, sawa. Ukitizama namna ambavyo Kisuda amezungumza kutoka alikuja Fountain kwa ajili ya Yets program, lakini historia yake imenifundisha vitu vingi sana. Kumbe unaweza ukaja Fountain hapa kwa ajili ya Yets program, mwisho wa siku ukaja ukaondoka na kitu kikubwa sana. Kijana, kitu gani ambacho kinakuzuia wewe kujaribu kutafuta safari yako ya ndoto kupitia Fountain Gates, hasa kupitia program ya Yets? Nadhani nafasi ipo na Fountain iko na njia rahisi sana na ni daraja kwa vijana wengi sana kufikia malengo makubwa. Kisuda, tumalize hapa.
Tumalize hapa maana mtazamaji FGA TV pia atatamani kujua kwa sababu ni mtu ambaye una experience ndani ya YETS program. Tumalize hapa. Unatamani kitu gani ambacho wewe umekipitia ndani ya YETS program, umeona, umeenjoy na unafikiria kuna kijana yule ambaye yuko mtaani akifika ndani ya YETS program, ndani ya Fountain Gate Sports, anaweza kunufaika zaidi, anaweza akatengeneza kesho yake kupitia YETS program? Kitu gani ambacho unatamani umwambie kijana yule ambaye yuko mtaani?
Kwanza kabisa napenda kuambia vijana hakuna kukata tamaa kwenye maisha. Na kijana, kama una kipaji cha mpira wa miguu au una kipaji chochote cha michezo, njoo Fountain Gate, chemchem ya vipaji, utapata suluhisho la matatizo yako. Afu pili, unaweza ukaja Fountain Gate, unaweza ukapata fursa. Fursa zipo nyingi, ukiachana na mpira basi kuna fursa nyingi, kwa maana tunacheza ili tuje kupata nini? Pesa. Kwa hiyo mzazi, mlete kijana wako Fountain Gate kwenye timu ya YETS program kuja kujifunza mpira wa miguu, maana sasa hivi football, modern football sasa hivi ni mpira wa kisasa. Kwa hiyo tunasoma darasani na tunafundishwa kiwanjani. Kwa hiyo mi cha kushauri kijana, karibu Fountain Gate uje kutimiza ndoto zako. Na ukiangalia kuna vijana, kama kuna vijana sasa hivi 6 wamepandishwa timu ya under 17 kutoka YETS program, na sasa hivi wanajiandaa kwenda kwenye mashindano ya TFF mwezi wa 3 wanajiandaa. Umeona? Na baadhi ya wachezaji wapo under 20 na wenyewe wamepata fursa ya tunasema fursa ya kucheza mashindano ya under 20 ya NBC ya wapo. Kuna Jumanne Masami yupo pale, katokea naye wape Yet. Kwa hiyo Fountain Gate inakukaribisha kijana uje ujionee vijana wanavyofanikiwa. Karibu sana kijana mwenzangu Fountain Gate.
Yes, ningesema mimi haya maneno yote ungesema Kiepo Benedicto ni muongo muongo, mjanja mjanja sana, lakini yamesemwa na mtu ambaye ana exposure na ana experience kupitia YETS program. Umepata maneno mazuri sana na leo tumebarikiwa. Na hii ni ISHI KISPORTS ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedicto. Asante mpaka wakati mwingine.